Mwanangu Boni, usisahau kujaza maji kwenye pipa ili kesho mafundi wakija wafanye kazi vizuri.
Mama, mimi sikuelewi. Naona unazidi kujenga jenga tu manyumba yako haya. Sasa sijajua unataka uwe kinara hapa duniani wa kujenga haya majumba. Mimi kila siku nakuomba mtaji, hutaki kunipatia. Nipatie mtaji na mimi nifanye maisha yangu, lakini sio nisimamie tu manyumba ambayo hayana faida na mimi. Hivi ni vya kwako wewe na mimi nataka vya kwangu. Sasa kama unataka kunipatia mtaji, sasa kuanzia leo sifanyi kazi yoyote ile utakayonipatia wewe mama yangu. Sifanyi. Sifanyi kabisa.
Boni mwanangu, ungeniambia mapema si ningekusomesha. Mtaji ndio niliokusomeshea wewe. Kwa hiyo sasa ubongo wako ufanye kazi, ndio elimu yako. Umenielewa?
Kwa hiyo nijiongeze.
Ujiongeze. Sasa wewe utakaa kunisubiri mimi? Mimi wakati wangu umekwisha. Hapa nasubiri wewe unilee sasa hivi. Wewe tena wakuniomba mi hela? Ala, mimi wakati wangu umeisha. Nitakulea mpaka lini? Allah.
Ah? Chimwaga.
Naam.
Wewe ni ndugu yangu, ni rafiki. Nje na yote hayo unanijua mwanzo mwisho. Tumesoma shule pamoja. Ingawa wewe ulinizidi kidato kimoja, lakini unatambua niko vipi. Ni mtu ambaye najielewa, ni mtu ambaye nina akili. Lakini elimu yangu mimi naona hainipeleki popote pale. Zaidi zaidi tu mbele naona kiza.
Boni. Unajua mimi na wewe ni classmate wangu. Sana tulikuwa tukigawana notes, tukibadilishana material. Nakumbuka mimi nilikuwa mvivu sana shuleni. Kwa mara nyingi sana vitu vingi nilikuwa nachukua kwa sababu ulikuwa very bright, ulikuwa na akili sana kiasi ambacho nilijua kabisa nikichukua material kwako maana yake nitaelewa. Boni, maisha sio yako hivyo unavyofikiri wewe. Maisha ni tofauti na vile unawaza wewe. Alafu Boni, maisha yatakupigaje wakati kila siku mnajenga, kila siku mnainua mijengo, mko vizuri in fact. Mbona mko sawa tu?
Zile ni za wazazi, hususani ni za mama, sio za kwangu mimi. Ingekuwa ni nyumba zangu mimi nisingelalamika hivi. Na ukizingatia mama hususani nikitaka kumwomba mtaji ndo kabisa anielewe.
Boni, mimi mtandao wangu ni mrefu sana. Mtandao wangu ni mpana sana. Kwa hiyo Boni, jitahidi katika vitu unavyonidodosa, usiwe kama unanipeleleza. Mimi ni rafiki yako ndio, lakini nikigundua unanipeleleza kufuatilia nyendo zangu, Boni, sijui.
Ningekuwa mimi ni mtu wa kukuchunguza wewe, mimi nakufahamu. Nakufahamu kuanzia bado tuko wadogo wadogo, ingawa ulinizidi umri, nafahamu unavyoishi, tumesoma wote mpaka ulipofikia hapa mimi najua. Na sijahitaji kuja kuchunguza kazi yako wewe. Ningetaka kuja kuchunguza kazi yako wewe, ningekuuliza Chimwaga, hivi unafanya issue gani? Naomba uniambie na mimi nifanye. No. Mimi nataka tu unisaidie tu kuninyoshea tu ramani kwamba ndugu yangu wewe, pita hapa 1 2 3 hivi na hivi, fanya hiki na hiki na hiki. Ndio ninachohitaji mimi. Mbona wewe umesoma na hujaajiriwa na serikali na huna kampuni yote ambayo unaijua mimi, unaishi vizuri hivi. Kwa hiyo ninachokitaka mimi naomba tu unisaidie mawazo.
Ndio tunarudi pale pale. Unaelewa nini kuhusu kitu kinaitwa master plan?
Master plan. Master plan. Nachojua mimi ni kwamba master plan ni mtu ambaye unaweza kawa na idea nyingi ambazo zinaweza zikakuletea kipato chochote kile. Yaani ukawa na mawazo tofauti tofauti, ukawa na plan tofauti tofauti.
Sasa huyo ni master plan. Master plan ndo anakaa kuumiza kichwa kutengeneza kitu kinaitwa plan. Na plani ni kitu ambacho kinaendeshwa na watu wengi ili kiweze kuzaa matunda. Bwana, unajua kwa sasa hivi kuna watu wengi sana mtaani wanatoka vijijini wanakuja mjini kwa ajili ya kutafuta angalau chochote kitu.
Kwa akili yako na elimu yako uliyo nayo ni rahisi kumobilize watu wakafanya kitu ambacho kitakuingizia chochote. Kwa hiyo unapata kitu kinaitwa rasilimali watu. Mwisho wa siku unapata pesa.
Unachozungumza ni sawa, lakini shida inakuja mimi sina mtaji. Ningekuwa na mtaji mbona ilikuwa mapema mno. Na mtaji mimi ndio ugomvi wangu mkubwa. Changamoto kubwa niliyokuwa nayo mimi ni mtaji.
Goni, mtaji wa kwanza huwa ni idea, akili, jinsi unavyoweza kutengeneza njia za kukuingizia kipato ndo mtaji wa kwanza. Hata pesa ni kitu mtu unakaa chini kukiwaza. Kwa hiyo hapo unagundua kwamba mtaji wa kwanza ni nini, na ni lazima utaweza kufaulu kwa sababu utawakusanya watu wenye mahitaji tofauti tofauti na karama tofauti tofauti, watu ambao wao binafsi wanaweza kuwa wabunifu juu ya mambo tofauti tofauti. Wewe unachofanya ni kuwahodhi na kuwatengenezea kamfumo fulani tu kakuwafanya wakuingizie pesa. Wako watu wengi wanaochukua watu vijijini, wanawaleta vijana, wanawatengenezea nanilii, wanauza karanga hizi. Yeah.
Unanipa mwanga kidogo.
Na umulike kabisa, takuongezea, najua uongezeke.
Unanipa mwanga kidogo kama njia njia. Naona kidogo giza giza linatoka.
Kwa kimsingi tumia watu wakupe pesa. Kila mmoja utaangalia namna yako ya kufanya, ni jinsi gani unaweza ukaanza kwa kukusanya mmoja baada ya mwingine. Kuna watoto wadogo wanakusanywa, wanauza karanga za kukaanga, si unaenda. Sasa hizo ni biashara za kijinga. Kusanya watu wafanye kitu ambacho kwa siku wanakuletea laki laki.
Shoga yangu ndo kanidanganya. Wewe hujui?
Sasa sikia ulichatua.
Ehe, shoga nimekumbuka kitu. Shoga yangu si nikapata mchati. Nikampenda, nikamuelewa. Nikaona aka bibi nisijibane. Bwana wewe twende nyumbani. Nimelala zangu na hili wala lile.
Bwana yule kaamka. Bibi kanisaula kuanzia chupi zangu, sidilia, mikoba.
Aha. We.
Mama nakwambia hivi vitu vyangu vyote.
Kwa kabeba kila kitu.
Bwana yule anavyoonekana shoga, kwanza yuko smart. Hutojua kama ana hizo tabia. Mimi nikamwamini.
Huwa hujui wanaume wanadanga?
Wanadanga?
Hujui kwa wanaume wanadanga?
Hey. Wanaume wanadanga?
Hujui.
Wallahi sijawahi kujua. Ha!
Ndio hivyo.
Makubwa. Wanaume wanadanga? Ndio mara yangu kwanza kujua.
Hujui.
Nilikuwa sijui.
Acha. Ndio kakusaula shoga yangu.
Shoga yangu nikamwamini, nikasema usi nimemuelewa.
Ehe, ukapenda huyo.
Mama. Hey.
Ui. Shoga yangu sasa ndio uache ujifundishe. Wanaume wa siku hizi wanadanga hivyo hivyo. Na unamjua?
Simjui.
Sasa unafanya
Ndo basi tena ndo nishaachwa mweupe tena ndo basi tena.
unaanza na ila sasa ndo.
Nishapigwa.
Dada, habari?
Safi, karibu.
Asante za kazi.
Safi za kwako.
Ah, safi.
Karibu.
Ah, asante. Ah, mimi naitwa Stewart. Natokea TRA. Tunafanya ukaguzi wa leseni za biashara. Naomba leseni yako.
Sina kakangu, ndo nakuwa nafuatilia fuatilia hivi. Na biashara yangu haina muda mrefu sana.
Ndio nyinyi ambao tunawatafuta. Mnasumbua serikali. Basi funga duka, ingia kwenye gari twende kituoni.
Kaka, kwani tusiongee?
Tuongee nini? Kuna wenzangu kwenye gari wananisikia, tuongee nini?
Amna kakaangu, nakuomba, naomba tuongee.
Una shilingi ngapi?
Ni 20,000. Ah, kupe 50,000.
Funga duka twende kwenye gari.
Ah, kaka, please nakuomba.
Ongeza dawa.
Shilingi ngapi?
60.
Na 50.
Ongeza 10,000 hiyo ufanye.
Kaka nakuomba na 50 tu.
Ongeza 10,000, ongeza 10,000 asisikie.
20.
50 60.
Kakaangu na 50 basi.
Funga duka. Hebu niwaambie washuke.
Ah, basi basi basi. Basi.
Sasa tunapita mara kwa mara. Kwa hiyo funga, nikitoka pale tufunga duka, sawa?
Ah, sawa nakuelewa.
Ufungue kesho asubuhi.
Sawa.
Kazi njema.
Ah. Asante Mungu.
Kaka, nakukumbuka vizuri sana. Si uliniibia wewe?
Hivi dada, unajua adhabu ya kumsimamisha mtu maeneo kama haya na kumpa kesi ya wizi? Unajua vizuri mimi.
Kaka. Ha, kaka. Hivi unavyoonekana kumbe ni mwizi. Nakukumbuka vizuri sana.
Hebu ngoja kwanza.
Ni wewe mwenyewe kabisa.
Ushafika kituoni eh? Sasa hao watu wote weka ndani. Ila kesi ya huyo nani John nishaimaliza na faili yake nishaifunga. Mwacheni awe huru. Sawa, nafanya haraka, njoo hapa Chamwino Lodge, fanya faster. Sasa hivi sawa? Haya.
Kaka.
Unasemaje?
Kaka samahani. Unajua ni muhimu sana maisha. Kwa hiyo nirudishie hapa. Basi Tuishie hapa hapa.
Wewe ndio umechanganyikiwa akili nini?
Ano, tuishie hapa hapa, samahani. Samahani jamani.
Unavuka na bwana bwana zako huko afu unakuja kuniambia mimi eti unanifananisha. Unafananisha wapi? Alex. Naam. Nimekutafutia kijana ambaye atakuwa anakuongoza katika mihangaiko yako. Kuomba chochote kile kwa Watanzania mradi akuchangie tu upate kitu kwenda mdomoni. Sawa. Ayubu.
Naam.
Anaitwa Alex. Sawa, ni ndugu yangu mimi wa damu kabisa. Kwa hiyo naomba huyu atapotaka kwenda yeye wewe unamtembeza, sawa? Akitaka kwenda kuombaomba sio na nini, wewe unamtembeza. Alafu kirudi kila unapofika jioni kuja kwangu unachukua shilingi 1000, sawa?
Hamna shida.
Hapa ndo nyumbani kwake. Kwa hiyo ukimtembeza akitaka kurudi nyumbani ukimfikisha tu hapa, unamwachia hapa, anaingia yeye mwenyewe ndani hapa anapajua, sawa? Sababu ni kipofu haoni, sawa? Unasikia? Haya, kwa hiyo Alex, basi mimi sina tatizo, huyu atakuwa anakuja kwangu, mimi nitakuwa nampatia.
Hamna shida bosi.
Basi mnaweza mkaanza hata sasa hivi tu kamuongoza ukamtembeza tembeza kuna nini kwenye maduka, kwenye watu wengi, sawa?
Sawa.
Haya. Imelda.
Abe?
Nimekuwa nakutafuta sana.
Ndio.
Nimekutafuta lakini kitu nilichokutafutia nadhani unakijua. Nasikia sifa zako, uko vizuri kwenye mambo yako.
Ndio.
Halikadhalika kizingatia mimi natafuta watu ambao wana confidence
Sawa.
na kazi yao. Kwa hiyo nilikuwa naomba uingie kwenye kampuni yetu.
Sawa.
Kuna tofauti mkubwa sana ya kuingia kwenye kampuni yetu na kuwa mwenyewe binafsi.
Faida gani?
Kwenye kampuni yetu kuanzia kula, kuvaa, kodi inakuwa chini yetu sisi.
Sawa sawa.
Na hata ikitokea umekamatwa na polisi bado unakuwa chini yetu.
Chini mnagharamikia.
Sisi ndio tutahangaikia hilo swala. Wewe ni kufanya tu kazi. Nje na hapo sitaki nani kwamba wewe tu swala kujiuza tu, no, hapana. Nataka nje pia, sababu wewe unapoonekana ni mtu wa fast fast.
Ndio.
Nataka pia kama unapata mchati na nini unapiga mpaka nguo. Akizubaa mpaka boxer iende, hatuachi kitu. Mjini tumetumwa pesa.
Ni kweli.
Sawa?
Ndio.
Alafu baada hapo sisi tunaangalia sisi tunakulipa vipi wewe.
Tunaangalia. Kwa hiyo itakuwa vizuri. Sawa sawa. Hapo tunaweza tukafanya kazi.
Sawa sawa.
Ndio.
Basi hamna tatizo. Basi kama vipi, twende nyumbani ukasaini mkataba ili uanze kazi mara moja kwenye upande wa ofisi yetu.
Sawa, hamna shida.
Basi poa. Suzuki.
Naam.
Unajua sababu niliyokuitia hapa ndani?
Hapana. Hapana kabisa. Wala sifahamu.
Kuna kazi ambazo nataka wewe unanisaidia kufanya. Humu ndani na nje ya nyumba.
Okay.
Kazi yako kubwa itakuwa ni kuuza mitumba.
Ndio. Mimi na mitumba wapi na wapi? Eh? Kwa sababu unasikia watu wa mitumba wale maneno yao huwa ni mengi. Eh? Sasa mimi nitazungumza vipi?
Hamna mtu aliyezaliwa anaweza, Suzuki. Cha msingi tu kuwa na kauli nzuri kwa watu, kuwa mcheshi, unaweza kuuza.
Yaani niwachekie hivi.
Sio wachekie hivyo. Yaani uwe na kauli nzuri ambazo zinaweza zikawashawishi wakanunua biashara yako.
Yaani maneno mazuri.
Ya madi.
Nitajaribu. Nitajaribu kufanya hivyo.
Kama huwezi niambie.
Nitajaribu kufanya hivyo.
Kazi zingine za hapa ndani ni kuhakikisha unaosha vyombo, unadeki, unafutafuta vioo na kadhalika, kufagia uwanja hapa nje.
Ndio. Unajua boni wewe akili zako ovyo. Eh? Kwa mimi na madevu yangu ya stili waya haya, mimi naosha vyombo nje hapa. Hata mademu wakipita wanawake wanikuta tena Wewe.
Kwani umefuata kazi, umefuata wanawake?
Nimefuata kazi lakini kuna aibu mbele yake. Eh?
Sawa, kama unaona kuosha vyombo na kazi za hapa ndani zimekushinda, basi jiandae baadaye nikurudishe kwenu.
Wapi?
Kijijini.
Mimi wewe hivyo unafahamu mchezo wa kijijini nini? Eh? Hivyo ushanitoa kule mpaka hapa uzunguni. Hmm? Wewe Boni. Wewe kijijini wewe.
Si umesema huwezi kuosha vyombo?
Natania. Hapo sawa, mimi nitakuwa nimelizia. Nimelizia kwenye mitumba kule, nitajitahidi na kama nilivyosema kupa nyumbani, japo ni ngumu kwa mimi dume lenye ndevu zangu, lakini kwamba mimi na wewe
Tutasaidiana. Tutasaidiana. Nikiwa na muda mimi tutasaidiana.
hapo kidogo umenikosha kidogo, umeona bwana. Kwa hiyo mimi tuseme kwamba nimelizia, maana kijijini kule kusema kweli pamenikaa. Yaani ni hapa natamani nitapike muda
Taki hata kupasikia. Basi sikia. Weka chemshe chai.
lakini swala jingine hapo kidogo nataka niombe juu ya kulala, kwa sababu humu ndani tuko watu wawili madumu wenye madevu eh? So madevu yetu, je, tutalalaje eh? Kwa sababu wote hapa madevu tu, wote madevu eh?
Unaenda kulala vipi? Unataka kulalaje? Tulalaje?
Unajua humu ndani sije yakaanza mambo ya Misri, unajua Misri kule eh? Ikitokea sasa labda mmoja wetu akawa na hamu eh? Akawa na hamu, hapo ndo mashaka yangu yalipo.
Sasa wewe unahisi hii nyumba ina chumba kimoja?
Sina hakika
Kuna vyumba vingi.
humu.
Nimekutengea chumba chako, utakuwa unalala wewe mwenyewe peke yako. Mimi mwenyewe nitakuwa nalala peke yangu.
Okay.
Ila ikitokea kama umepata shemeji na nini, kikubwa taarifa tu.
Hapo kwenye wanawake hapo na mimi tofauti. Mimi unajua nina aibu sana. Eh? Mdomo wangu mzito. Ile kutamka. Ndio maana naishi peke yangu.
Basi nenda kafanye hivyo.
Eh? Ah. Okay. Kwa hivyo mnaweza sasa hivi kuosha.
Achemsha kwanza chai. Baada ya tukishakunywa chai na nini, tutosha yote vyombo.
Kuni.
Bwana asante sana. Bwana mamdogo, sasa hapa unapotoa tuna shida.
Shida gani tena?
Tunaomba msaada bwana, tusaidie bwana, hali mbaya. Chochote ulichokuwa nacho 200, 300. Tunaomba msaada wako. Maana tangu tulipokula jana usiku hadi sasa hatujaona kitu.
Kwani nyie hamna wazazi? We husomi
Mimi sisomi.
kabisa? Huyu nani yako?
Mtoto dadangu. Nimemlea mwenyewe tangu kadogodogo, yani dadangu alivyokufa tu mimi nikachukua jukumu la kumlea. Kwani maisha yetu yani ya kuunga unga tu, yani hali mbaya dadangu. Kwa naomba msaada wako. Chochote ulichokuwa nacho Mungu atakubariki.
Haya, mnaishi wapi?
Tunaishi huko kaskazini.
Mshika. Tawasaidia hiyo.
Asante.
Haya, karibuni tena.
Jomba, chukua hiyo.
Mdogo asante.
Haya.
Mungu akubariki.
Asante.
Nashukuru.
Karibuni tena.
Haya, asante. Mungu akubariki.
Baba, asante. Asante sana. Barikiwe.
Aisha.
Bisho yangu.
Mwanangu, ya maisha ya kudangadanga nini mimi nishachoka. Tutafute mishe za kufanya.
Hivi Queen, nikuulize swali. Maisha sasa hivi magumu. Unataka uache kazi? Acha kazi, umepata kazi mama. Usikurupuke.
Nalijua hilo, lakini we ukipita hivi mtaani maeneo haya hapa ya chini, si umeona kwamba kuna mabango yamebandikwa kwamba kuna kazi inatakiwa wafanyakazi wakafanye kazi. Kwa nini tusiende kutafuta kazi?
Hata si. Basi sikia, mimi bosi wangu ananiamini sana. Alafu sipendi nimkwaze. Iko hivi, we fuatilia. Ukiona imeshatiki, njoo nifuate, tutaenda.
Basi sawa, mimi nitaenda kufuatilia ili nijue inakuwaje. Lakini kama itakuwa imekaa vizuri mwanangu, mimi habari za kudanga naachana nazo.
Hadi kudanga ndio mwanamke unazidi kupendeza, unang'aa, unakula.
Sawa, lakini wakati nazaliwa sidhani kama nilizaliwa kwa ajili ya kudanga. Na hisi unalijua hili.
Basi hamna shida, nimekuelewa mamangu, nitaifanyia kazi.
Poa. Kumbuka sisi tulikuja kumtumikia Mungu hapa. Yaani hapa hizi zote tunazofanya hizi hazijatuleta hapa sisi.
Haya, unaenda wapi?
Naenda zangu Queen pale Lodge. Kuna danga moja hivi limenipigia simu.
Makubwa naacha kudanga.
Nataka nikalikate chapu nipite zangu hivi.
Mama, maana umesema unataka uache kudanga, umrudie Mungu. Tena sasa unataka ukadange?
Yaani mimi ninapopata kazi sawa, habari ya kudanga naachana nayo mama, sawa?
Basi poa, mimi kwenye mida ya saa moja moja ndo natoka mpenzi wangu.
Poa.
Sikutoi.
Kuacha.
Haya, fresh.
Ah, asante dada, habari yako?
Salama, kusaidie nini?
Ah, asante. Mi katika kupita nimekutana na mabango hapo. Ehe, katika kuyasoma nikaamua nije hapa nijue taratibu.
Okay, kuna kozi nyingi. Kuna sekretari, kuna tour guide, kuna driving, kuna kupokea wageni na kuna mambo ya upishi. Sasa sijajua wewe kozi gani umesoma.
Okay, yani ni kazi yenyewe sio mimi.
Okay.
Ni mke wangu, umeona amesomea huo nini usekretari eh?
Sekretari.
Ya. Sawa, ndo nilivyoona vile nikaona nije. Maana kuna baadhi ya ofisi zingine wanakuta wanaandika matangazo ya hivyo, unatoa hela unatapeliwa. Sasa nikaona na mimi nije nijaribu tena hapa. Sasa unajua hali ngumu sana.
Hapa kuwa na amani ni sehemu Mkono salama kabisa. Kwa hiyo umeshasoma fomu unatoa shilingi ngapi?
Ya, nimesoma.
Okay.
Sasa bila kuchelewa, acha nitoe hiyo pesa na sijui muda gani.
Ndani ya siku mbili tatu hizi nitakupigia simu.
Okay. Haina shida.
Kwa hiyo usijali kabisa, mwambie mke wako awe na amani kabisa.
Haina shida. Ila napenda kusisitiza kitu kingine. Endapo yatajitokeza kama ofisi za nyuma, mama, hii ofisi hii panachimbika.
Ah, kuwa na amani kwa sababu kila kitu isha clear.
Na amani tunayo.
Unajua pesa ni sabuni ya roho siku zote.
Naam. Sasa kama ni sabuni ya roho mama, hapa itakuwa dodoki.
Basi sawa.
Haya, hela hizo bwana.
Kazi njema.
Haya poa.
Karibu.
Asante, vipi?
Ah, buheri kabisa mambo.
Poa mzima.
Ah, mimi mzima.
Harakati.
Mimi sinaenda mdogo mdogo. Sasa mambo sio yanaendaje? Eh?
Wewe uko vipi mshikaji wangu? Unaona macho?
Mgongo kidogo, mgongo. Mgongo.
Kwani bosi wako anakula vichafu ndugu yangu.
Hmm? Hapana. Bosi wangu mimi huwa nakula vitu clear.
Hivyo clear.
Yes.
Jasho jasho hapo unaenda kumshika shika unapika. Asili uchafu nini?
Aisha.
Tena kwenye kuapa.
Eh?
Ah, siri. Ah, mshikaji na staili gani?
Eh? German. German. Unajua bosi bwana, tangu nimwambie vyupi vimeisha hajanunua mpaka leo. Eh? Sasa sijajua maana yake nini, tembee uchi ama vipi? Hmm?
Mshikaji unatisha.
Unajua bosi nilishamwambia hili swala la vyupi, lakini mpaka leo.
Vipi?
Eh, kwa hiyo yeye mwenyewe anaona raha tu mimi nikizalilika.
Kwa hiyo
Eh?
unazingua mshikaji wangu unayumba.
Wewe.
Mimi mbona mshati mkubwa vile wakati mtoto wa kiume inabidi uwe soft, yaani uwe umependeza. Hata nikikuangalia na kupenda. Unafikiri unanishawishi nini mimi hapa?
Cheo changu kutokana na cheo nilichopewa.
Cheo, cheo.
Eh.
Ah, hata ufai wewe.
Eh.
Wewe wale bidhaa zako vile.
Okay.
Sasa sikia nikwambie.
Na
Bosi wako yuko wapi?
bosi alitoka asubuhi. Bosi alitoka asubuhi lakini hajaniambia anaenda wapi. Umeona bibi? Kwa mimi nipo tu.
Wakati nakuja huku aliniambia yuko maskani. Nimefika hapa anatoa naona ananyiweka mshikaji wangu.
Sasa hayo sijafahamu kwa sababu hakuniaga katika natoka. Hayo sijafahamu.
Kwa bosi wako hata kama akienda chooni akuage.
Hapana, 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 ila ndo kama hivyo alitoka tu.
Sasa sikia nikwambie, mimi najikataa, kuna mzigo wake hapa. Akija umpatie.
Ah, huwa bosi.
Hakikisha unafika.
Ah.
Tunajua atakuchenchia.
Lakini nyinyi mnapata sana pesa huko.
Babu usifungue mane.
Okay. Ila Aisha, nilikuwa na naombi na mimi kwamba labda na mimi ungenipa kicheo kule katika mambo yenu yale ya udangaji, na mimi nikadange.
Tuheshimiane. Alikwambia tunadanga nani? Mimi nadanga nani? Huu mwiko wako.
Basi.
Sikia mimi najikataa. Bosi wako akija afikishe ujumbe wangu.
Aya, Aisha.
Haya.
Kwa hiyo leo uweze ukalala.
Ah, silali.
Eh?
Mtoto wa mama.
Aisha. Nakwambia bosi anafaidi. Leo mzungu, leo bongo. Eh? Nakutaka eh. Aisha bwana.
Salama.
Nimewasiliana na Bonaventure. Kuna mzigo wake ameniambia nikuletee.
Ah, Bonaventure.
Ndio hivyo utakuja kumfikishia, utamwambia nimemletea. Usizipekue
Sawa. Sawa, mimi sina shaka. Kwa hiyo hizi nguo za Boni.
mzigo wake.
Ah, ni mzigo wake. Basi hapa kesi dada yangu imepata wakili. Sawa? Hizi nguo Bonaventure atazipata bila wasiwasi. Nguo zimefika. Sawa?
Okay, sawa.
Kwa hiyo kuwa na sasa kidogo. Kunywa hata maji.
Asante.
Kaa kidogo.
Asikia na haraka, utamtaarifu tu.
Dakika mbili kwa please.
Bye.
Hivi Boni anawezaje kutongoza Boni? Anawezaje kutongoza? Eh? Mimi domo langu hivi kila nikitaka kutamka hivi. Eh? Mtoto amekaa vizuri mtoto. Ah, nitajifunza wewe. Mtoto amekaa. Nimetumwa na Boni. Nimeletea nguo zake. Boni wewe. Boni hapa.
Samahani dada, naomba msaada. Msaada wa nini?
Mama mdogo, tulikuwa tunaomba utusaidie maana sisi tuna hali mbaya ya kimaisha. Yaani kula yetu wenyewe tupo tabu. Kwa hiyo naomba msaada wako mama mdogo, chochote ulichokuwa nacho.
We kaka. Samahani nimekufananisha. Nina kiasi kidogo tu hapa cha hela.
Mama, chochote ulichokuwa nacho kinatosha.
Sawa.
Naomba msaada wako.
Nashukuru sana. Haya, poa.
Mungu akubariki.
Anunua vitu vingi hapa ndani. Hapa TV. Eh? Kuna hapa sasa mtu hapaswa kalala. Bado tikanona hiyo godoro tena. Sasa uka kule kijijini vitanda vya kamba tu. Ukiamka mgongo kichapo burudani. Sasa hichi kichwa. Hivi kweli na ubongo wako wote timamu utanua kichwa kweli? Hivi ni watu ambao wanaendesha meli wale. Huwa ni farasi kwenye meli.
Nini lile? Naitwaje? Si mkokoteni lile? Gia unaelekea hapa gia. Hawa nani hao? Nikienda uza nguo hapa barabarani. Ndio nguo navaa. Lakini hichi kichwa kweli mtu tanua kichwa kweli? Alafu vipi? Swala hili nimezungumza kweli? Mwezi unaisha. Sio nataka nitembee uchi. Labda nalizika mimi nikitembea hivi. Yaani mshenzi huyu. Boni ananiuzi Boni. Boni ananikera. Mtama. Eh?
Nini?
Sasa buheri.
Ah.
Nipo hapa.
Shwari.
Ah, shwari.
Mzigo mpya huu.
Ah.
Ah. Kazi kwako.
Okay.
Mm.
Ah. Hii fashion. Eh?
Mm.
Eh?
Modo hii.
Yeah.
Mm.
Okay. Alafu bosi, kuna wateja ambao wanasema kuna nguo wanazihitaji, suruali za mguu mmoja. Walikuwa wanazihitaji.
Hamnaga sura ya mguu mmoja.
Fashion.
Fashion gani ya mguu mmoja?
Ndio umeagiza.
Ah, sawa, kama zipo tutawaambia watazileta.
Eh? Okay.
Watazileta.
Sawa sawa.
Pamba mpya hii.
Hmm? Huko mbona zinanuka?
Mm.
Eh?
Unanuka wapi nguo mpya kabisa unaniambia inanuka wapi?
Wewe kuna sheki kabisa na sheki.
Wewe Suzuki vipi?
Wewe uone.
Mm.
Sasa kuna bishani.
Hii hainuki, inanuka.
Eh?
Mm.
Uone? Kuwa na sheki kabisa.
Mbona pamba kali kabisa hii?
Inanuka ndio pamba mpya lakini inanuka.
Mm.
Nini? Nini? Uone kama unanukia, uone?
Hii na hii jasho moja. Alafu kama nazifahamu hivi.
Eh? Eh? Hizo nguo. Boni, ujue sasa naona kazi na kushinda ya kutafuta nguo.
Hii naifahamu.
Wewe umetolea.
Naifahamu jasho lake na hii na hii ni moja. Hizi nguo ziache, weka uze hizi, chukua zingine ndani waziuze sawa.
Ah.
Hizi ziache, hizi najua mimi nini nitafanya.
Sawa.
Mm.
Sawa. Ila Boni,
Mm.
kuna jambo ambalo linikaa.
Mm.
Unajua Boni, tangu nidai haya masuala ya vyupi unapata mwezi sasa. Eh? Utekelezi wala huanzi. Yaani uko lazima ununue kichwa hicho. Vipi vyangu wache.
Kati ya watu ambao hawako timamu kiakili, wa kwanza wewe Suzuki.
Ubovu wako kwa.
Amekuja Aisha hapa akakupatia shilingi 15,000. Umeipeleka wapi na uliniambia umeenda kununua vyombo?
Labda sasa nikwambie kweli Boni kwamba mimi ile hela mimi ndio nile mambo yangu ya ugoro. Eh?
Unajua unakera wewe.
Ha.
Yaani mtu alete pesa 15,000 nzima kununua maogolo yako hayo.
Ugoro mimi ndio style yangu, ugoro.
Hivi uone kama unakera watu kutumia maogolo yako, muda watu wanajikandua wanatoa.
Eh?
Uone kama unakera watu.
Na wanawake?
Unaona mimi na nani namtia kero?
Wanawake unatumia shilingi ngapi?
Sasa wewe unataka kufananisha wanawake na ugoro.
Ugoro shilingi 500. Wewe mwanamke utamwaga shilingi 500?
Naona sasa tushaanza kufuatiliana, si ndio hivyo?
Ah, nakwambia kwa sababu box.
Wanawake wewe wanakukera nini? Sababu maogolo yako mimi ananikera, sasa wanawake wanakukera nini?
Msiko kusikia makelele.
Hebu tusipande kichwani, naomba uheshimu pesa.
Basi na mimi heshima ugoro wangu. Samahani.
Sasa ugoro wako si ndai hela vipi sasa mimi kama unapenda maogolo yako?
Ili haikukizi Boni. Mbona kwa elimu wewe na bongo wa control? Haikukizi.
Mimi na ubongo wa kondoo.
Eh? Ah, inabidi tuzungumze kwa sababu huelewi.
Vyupi siwezi kununua kwa sababu pesa ya vyupi ushapewa na umeitumia tena kwa kujiamulia wewe mwenyewe. Alafu unanidai vyupi, vyupi vya kutoka wapi?
Ah.
Sikununuli vyupi.
Ah. Wewe
Kauza maogolo yako yaliyonunua, kanunue vyupi.
Boni, hayo matusi. Sawa? Nishasema kwamba nahitaji vyupi.
Vyupi pesa umepewa na umetumia. Sasa unataka mimi nifanye nini?
Wewe box kweli.
Mimi box.
Yaani mimi uamuzi wangu sasa hivi Boni. Boxer tutavaliana.
Nakwambiaje? Box hamna kuvaliana na nitaanza kuwa nazifua mimi.
Kama bongo. Boxer wako. Mimi nitaacha na hii kazi kabisa.
Acha.
Haiwezekani wewe hapa naingia huko.
Mfupi, mrefu, mweupe, mpaka wazungu wanaingia.
Namkera mtu, namkera mtu, namkera mtu.
Eh? Migolo wangu na mkele.
Wewe unanikera mimi kama umeshatumia pesa umevutia migogoro yako tayari.
Ugolo shilingi ngapi? 500.
Haya, kwa 15,000 una box nzima, una katoni nzima ndani.
Eh? Ovyo. Shida yako wewe box.
Unajua unatakiwa uishi kwa akili, sio kutafuta migogoro yako wewe.
Na wewe uishi kwa akili sio wanawake wanawake.
Chukua nguo
Bado nimesusa. Siuzi kabisa.
na kula ususe.
Eh?
Na kula ususe. Ususe kula na hamna kupika.
Mimi na unajua boni. Oho.
Umesusa. Wewe unavuta maogoro 15,000 nzima kweli, una akili timamu kweli wewe. Ah, sema leo jamaa. Alex. Naona siku hizi unazidi kunawiri.
Ni kweli.
Vizuri. Hilo unakosea sehemu moja tu.
Ndio.
Naona unataka kucheza na akili yangu.
Unamaanisha nini bosi?
Siku hizi umezidisha sana starehe ninavyosikia, lakini kana kwamba ukimaliza kwenye kazi zako za kuombaomba kwenye starehe. Hivyo yani.
Hapana, hapana. Yaani siko hivyo kabisa yani. Yaani mimi nikitoka kazini nikirudi zangu nimelala, najua kesho ratiba yangu iko vipi, asubuhi dogo akinipitia tena naingia mzigoni, yani hivyo. Starehe mimi sina kabisa bosi. Kweli.
Sioni mapato. Ndio kitu kikubwa zaidi. Ulete hesabu. Kwa kwamba
Unajua chief iko hivi. Yaani kwamba kitengo ambacho niko nacho ni kigumu mno. Yaani tatizo liko kwamba wale watu ambao ninawaomba kwamba nao hawana kitu. Kwamba ila wapo Watanzania wachache wenye moyo ule wa kutoa wananisaidia. Lakini kuna wengine kwamba unaenda unaomba bwana mimi sina, sina, sina. Yaani ndio inakuwa kama wimbo. Kwa hiyo unakuta ninachokipata ni kidogo. Ndio maana hata umeona kwamba wiki hii nimeshindwa kuhudhuria vizuri kwenye hesabu.
Alex, jua unayezungumza naye ni master plan. Huwezi kunidanganya. Sawa. Hii plan ya kuombaomba nani kakupatia?
Plani ni ya kwako.
Sasa iweje unanidanganya?
Ndio maana nikaomba bosi nisamehe, nipe nafasi nyingine.
Naomba nikuulize swali.
Ndio.
Ni sawa hali imekuwa mbaya. Je, ombaomba wa kawaida kwa siku anapata shilingi ngapi? Yaani wewe kwa siku umefeli kabisa unapata shilingi ngapi?
Kwa siku waga zinatofautiana. Kuna siku napata 8,000, kuna siku ya naweza nikapata 10,000, siku nyingine 12,000 hadi 16.
Hivi unajua ombaomba anaingiza pesa nyingi kuliko hata dereva bodaboda kwa wiki. Unatambua hilo kichwani kwako? Anyway, hiyo 8,000 au 12,000 kwa wiki ni shilingi ngapi?
Tukipiga kwa mahesabu ya shilingi 10,000 10,000 kwa siku, kwa wiki unakuta labda na 70,000.
Sasa uone kabisa ni bodaboda ya mkataba kabisa hiyo.
Kweli.
Sasa wewe unanidanganya. Wiki hii umeleta shilingi ngapi iliyopita?
Wiki iliyopita nimeleta 20,000 tu. Kwa sababu mambo yalikuwa yameingiliana afu yani na mvua zile zilichangia nikashindwa kufanya kazi vizuri. Ila nilikuwa naomba unisamehe kwamba nipe nafasi nyingine.
Umeona unavyojifunga.
Najirekebisha.
Aliyakuwa kwa siku unaingiza 8,000 umefeli kabisa. Sawa. Kwa hiyo imefikia hatua ambako unauza mpaka nguo zako
Nguo?
ili uelekeze starehe zako, si ndio hivyo?
Hapana, mimi sijawahi kuuza nguo kabisa. Kuuza nguo? Mimi nguo zangu siuzi.
Subiri. Subiri.
Hizi nguo bosi umezitoa wapi?
Hizi nguo nimezikuta mtumbani, watu wanauzauza huko, nikaamua kununua.
Hizi ni za kwangu. Ila nahisi kwamba juzi nilizifua hizi nikazianika kwenye kamba, afu mwenyewe nikachelewa kurudi. Kwa hiyo nilivyorudi sikuzikuta. Kwa hiyo nina imani moja kwa moja vibaka wa mtaani watakuwa wameiba hizi nguo wakazipeleka huko mtumbani kwenda kuziuza.
Unahisi eh?
Nahisi kitu kama hicho.
Nakuonya tu. Kuwa makini kwenye kazi zako.
Sawa.
Tumia akili, sawa?
Hayo baadaye.
Nikusaidie nini kaka?
Niuliza mimi nikusaidie nini?
Kwa sababu naona umekuja na tempa ndani ya ofisi za watu asubuhi asubuhi. Inakuwaje?
Ah. Nisikize nikwambie kitu dadangu. Namba ambazo nyinyi mmetoa, kuna wakati zinapatikana, kuna wakati hazipatikani. Maana yake nini?
Kuhusu mawasiliano, kuna muda wa kazi na kuna muda ambao sio wa kazi. Kwa hiyo ukiona simu ipatikane ujue tunafanya kazi. Kwa hilo hamna haja ya kulaumiana. Ndio maana umesema kuna muda tunapatikana, kuna muda hatupatikani. Kwa hiyo jibu unalo.
Nisikilize. Mimi sipendi ujanja ujanja unajua. Mimi nimekuja hapa nataka hela yangu. Eh? Hivi nyinyi kweli kabisa mnashindwa kabisa kujua kuna watu wanapata tabu, yaani kuna watu wanapata shida. Mimi nimetafuta hela yangu kwa uchungu sana, nimefanya kazi nzito, nimebeba maroba mimi kwa ajili ya kazi unajua.
Okay, sawa.
Nataka hela.
Sikia nikwambie kaka. Katika maisha utakuwa mvumilivu. Usipokuwa mvumilivu huwezi kufika sehemu yoyote. Hata unaona kujua watu walikuwa chini na walikuwa wavumilivu sana. Kwa hiyo kwa hilo kuwa mvumilivu.
Nanipanga.
Sio nakupamba, nakwambia ukweli, nakupamba ili iweje. Sisi tunataka watu wafike 10. Bado watu wawili tu. Na sasa hivi kuna watalii washafika Dar es Salaam. Kwa hiyo ndani ya siku hizi mbili wataingia ndani ya Dodoma hapa. Kwa hiyo nitakupigia simu utaenda nao. Kwa hiyo mbona ni mambo ya kawaida, una panic, una panic nini?
Mimi lazima nipanike mwanangu, mimi naumia unajua muda mwingine. Na nisikilize. Hiyo habari mimi watalii wanatoka Dar es Salaam sio wanatoka hapa, mimi sitaki kujua hilo swala au vipi? Kama vipi wewe nigee langu mimi niondoke. Afu nitakufanya kitu kibaya unajua.
Sasa nikwambie.
Mimi unajua.
Wewe usinipe nidhamu ya uoga. Umenielewa eh? Yaani usinivimbie uko ofisini kwangu unajua eh? Ungekuwa uko nje ndio ungevimba hivyo. Sikiza nikwambie.
Kwa nitatembea na vitabu.
Wewe huna uwezo huo. Umenisikia? Sikiliza kwanza. Cha msingi inabidi uwe mpole na mvumilivu. Ndani ya siku mbili hizi kuna watalii watakuja. Sasa hivi wamefika Dar es Salaam. Kwa hiyo akija itakuwa pia na yeye ni kipaumbele, ndio atakuwa kwanza. Bado watu wawili tu. Kwa ndani ya siku hizi wataongezeka, atakuwa 10 na watalii watakuja. Kwa hiyo nitakupigia simu na wewe ndio utakuwa kipaumbele kuongoza wenzako. Una nguvu kwanza za kubeba mizigo, sio unaanza kubwata, una panic afu una nguvu hata kwa kutembeza wazungu mlimani huko kuna mizigo migumu, mizito. Sio hapo una panic panic, unapewa kazi unashindwa mtoto wa mama.
Matusi haya. Yaani mimi nikosa nguvu.
Sina kuona.
Hivi ningekuwa mimi nimekosa nguvu ningekuja kuomba kazi hapa.
Watu wajanja na wenye nguvu zao hawezi kupanic.
Sikiliza, tusiende mbali sana maana naona tunazunguka tu hapa au vipi? Mimi nachokitaka nataka hela yangu dada yangu. Mimi nishachoka na hizi mambo unajua kila siku kazi, kila siku kazi, kazi yenyewe haipatikani wala cha nini.
Wewe
Nisikilize. Nataka pesa. Hapa nilichokuja hapa nimekuja kufuata pesa yangu niondoke nikafanye mambo yangu.
wafanye nini? Hela haiwezi kutoka, kwa hiyo uko mvumilivu.
Umeelewa?
Ndani ya siku mbili utapata deal yako nzuri. Na kama uamini hizo hapa picha umeona? Unaona? Una panic, una panic nini sasa? Mambo mazuri hayataki haraka. Wote wameaswa ndio maana kwa hivi. Sio kama kwa single tu akueleweshana.
Ah. Sawa.
Natimpa nini?
Ah, sister. Ni hasira tu dadangu. Unajua kuna wakati tunafanya kazi nzito sana ndio maana unakuta muda mwingine tunapata hasira unajua eh. Kwa hiyo sister, basi na nyinyi basi mjitahidi kuwa wa kweli jamani. Unajua kuna kipindi jamani mnapokuwa mnakaa kimya namna hii, binafsi sisi tunavunjika moyo. Yaani tunaona kabisa kwamba tunaibiwa afu kumbe sister bwana haki ya Mungu.
Hutaki kutembea na rangi nyeupe naye kidogo vimbe au?
Ah, mimi nataka kuvimba na ndio maana unajikuta nimetoa hela yangu, nimeitafuta pesa kwa jasho, nimebeba mimi mzigo mpaka Mlima Jimu, nimebeba mimi Mlima Jimu.
Tembea na wazungu.
Unajua Mlima Jimu wewe?
Mwanaume lakini.
Eh?
Acha mambo yako bwana wewe.
Basi sawa, ni kwa hiyo umeniambia ndani ya siku mbili tu hizo.
Ndani ya siku mbili tu. Yaani sisi tutakucheki wewe wenyewe, haina haja kutafuta.
Basi poa, hamna noma, utanipigia basi.
Mambo ndo hayo sasa, bidi wewe mjanja kaa huko.
Au vipi? Mimi siombi. Sema wewe mwenyewe unataka kuniombisha.
Ah.
Eh.
Basi sawa tumeelewana hapo.
Poa bwana, usisahau sasa. Yaani wakifika tu ni cheki.
Bora namba moja kwanza nishakuweka, ni usiwe na wasiwasi kabisa.
Au vipi? Safi.
Poa, baadaye basi.
Maisha.
Boss.
Fresh kabisa.
Harakati misho.
Poa kabisa, unaenda fresh kabisa.
Ah, kweli mwenyewe nakuona mzima wa afya. Huko kichome wetu yuko wapi? Mbona simuoni leo?
Ah, Suzuki kaenda kuuza nguo.
Ah, okay. Ah, tuachane naye sasa. Nimekuja nikuletee ile hesabu yetu. Ile siku nadai mkono na wewe nimekuletea mkono.
Kwa inakuwa 100 hapo.
Nakwambia.
Sawa, basi nipatie.
Ipo kwenye simu. Si unajua sasa hivi siwezi kukaa na hela mkononi.
Ah.
Na unitajie namba yako nikutolee.
Mbona penda sana kuweka hela kwenye simu, kwani unajua kabisa utakuwa nakata. Mimi nitakuwa nayo tofauti kabisa na mahesabu yangu. Basi poa. Tajia. 06 06 56 86 57 55.
56 86 57 55 7 55.
Ona.
Jina la kijanja kishenzi yani.
Acha hizo.
Nimekutumia 105,000. Sina kwa fresh.
Mnapo poa.
Basi barida.
Basi fresh. Jana usiku nimekupigia simu hujapokea.
Jana nilikuwa niko tungi mshikaji wangu. Yaani nilikuwa zinaongelea tu hapa.
Angalia, jitahidi sana, angalia maji yasizidi unga, usilewe sana, sawa?
Sio kama nalewa sana kimtindo. Alafu kikubwa bosi, sasa hivi nimeongeza na wadada kwa sasa hivi kile chumba wanabanana sana. Kama inawezekana utupatie chumba kingine kimoja.
Na maana umeshauliza wawili uniambie wapi.
Kuna mwingine anatoka Arusha, mwingine anatoka Dodoma.
Basi sawa, wewe sasa hivi bado unataka kalale sasa. Kwa hiyo hakikisha basi unapitia kwa yule dalali pale, aliyetafuta kile chumba cha mwanzo. Muulize kama kuna room itapatikana, usikae mbali mbali sana ile jirani.
Hamna shida bosi wangu.
Upatikana niambie, mimi nitakuja kulipia fresh.
Sasa mimi najikataa.
Haina noma.
Fresh.
Poa poa.
Asante, mambo.
Dada, karibu, nikusaidie nini?
Wakati napita mitaani nimekuta kuna mabango yamebandikwa kwamba mnatafuta wafanyakazi, na mimi nina shida na kazi.
Kuna mabango aina mbili. Kuna ya usekretari na kuna mambo ya utalii. Kwa hiyo unataka ajira gani?
Utalii.
Utalii. Kuna kupokea wageni, yani ambao ni reception. Kuna kutembeza watalii ambao unakuwa unasaidia mizigo, kuelekeza sehemu, maeneo, na kuna wapishi na kuna tour guide mwenyewe. Na kila kozi ni bei yake. Sasa unapenda kozi gani kati ya hizo?
Mi nitatembeza wageni.
Okay. Tembeza watalii, mshahara ni 300,000. Na fomu yake nadhani ushasoma pale ni shilingi ngapi?
Nimesoma kwamba ni shilingi 50,000.
Umejipanga vipi?
Nilikuja kwanza kuangalia nafasi kama nitapata. Ngoja basi nikatafute hela siku mbili hizi nitarudi.
Okay, karibu sana dada.
Haya, poa.
Haya, karibu.
Haya, mi nakuacha.
Endelee kufanya kazi za serikali.
Kazi njema mama.
Asante.
Poa.
Nikusaidie nini?
Sasa nimekuja kuna masuala ya kazi, rafiki yangu alinielekeza.
Yeye alikwambia kuna maana kuna kozi nyingi tumebandika, sekretari, kuna mambo ya utalii.
Akuniambia yani maanake sasa kuna kozi nyingi, ukienda pale mwenyewe utachagua kozi gani unaipenda. Mimi kama mimi nataka udereva.
Okay, una drive vizuri tu.
Vizuri sana.
Okay, sasa nafasi za drive ziko sehemu mbili. Kuna za kuendesha wafanyakazi kama sisi katika kampuni na kuna ipo ya kuendesha watalii. Kwa hiyo ungependa kozi gani kati ya hizo?
Kwenye kuendesha watalii nataka.
Una leseni?
Leseni ninayo.
Okay, una cheti cha VETA?
Cheti ndo sawa.
Okay, pia kijaribika kitu. Hapa pia tunatoa vyeti. Kwa hiyo ungejaribu kutupa kiasi kidogo tupe cheti ili mambo yaende sawa. Na ungechangamka kwa haraka kwa sababu sasa hivi kazi za drive tayari zishaendelea na interview zinaendelea kuwepo. Na sasa hivi tushaingiza gari karibia 15 kwenye kampuni. Kwa hiyo ni vizuri ningechangamkia dili kwa sababu watu ni wengi wanaomba kazi za drive na wako vizuri, wana vyeti, wana kila kitu, TIN number, leseni.
Hamna shida hapa, ngoja tumalizane kwanza hili swala, alafu ili siku nyingine kija tuna recover.
Kwa hiyo uko fresh kuhusu form.
Niko fresh.
Basi tumalize tuokoe muda.
Shida.
Imetimia?
Haipo mkidi mkidi.
Umetisha. Sabuni ya roho hii ndugu yangu.
Alimtoa mtu Marekani.
Okay, basi asante, karibu tena.
Basi sawa, nikutakie kazi njema.
Haya, asante. Na pia
Haya, sawa.
tafutia dili bwana huko nani.
Uswame. Asante mambo.
Poa.
Habari ya kazi?
Nzuri.
Nimekuja kuhusu swala la kazi.
Kuhusu habari ya kazi, inabidi uwe mvumilivu kidogo.
Mpaka lini?
Kuna mambo yanaingiliana ndio maana tunakuwa tuko hivi.
Aisee, yani wewe dada ni Mswahili sana.
Waswahili wote sababu tuna Tanzania na tuko nchi ya Kiswahili. Nadhani wazungumzie Uswahili gani?
Kwa sababu uliniambia baada ya siku 2 kazi inakuwa tayari, mara sijui watalii wako dawa wanakuja, sijui nini, siku 2 hizi hizi mnaondoka na hela ukachukua wiki sasa, afu leo unaniambia kuna mambo yameingilianaje sasa?
Kuna mambo yameingiliana kwa ofisi ndio maana tuko kimya. Sio kama tunatapela na nili zenu pesa zenu, hapana.
Sikiliza nikwambie, mimi ni queen sawa, Dodoma hii. Wewe langu mimi unaitoa. Sawa.
Sikia nikwambie, tusitishane hapa.
Wewe sitapeli. Wewe sitapeli.
Mimi sio tapeli, hapa tusi.
Mimi sikutishi. Yaani mimi sikutishi, nataka hela.
Wewe shida yako nini? Hela hapa mnataka ushatoa.
Yaani dada, mimi nimeenda kudanga huku nimepata hela ya kuja kutoa ili nipate kazi, afu wewe unakula tu kirahisi rahisi.
Hela kwa upati, sitaki kujua ulienda kudanga, ulienda kufanyaje, ulizulumu, sitaki kujua dada. Umeelewa?
Hivi wewe dada unanijua mimi?
Sasa mimi nikujua ili iweje? Unanisaidia nini kwa mfano nikukujua?
Na siku zote kumbuka kuna kula na kuliwa. Kwa hiyo kama umekula hela yangu, subiria kuliwa.
Hata usinitishe wala usinipe nidhamu ya uoga, umenielewa?
Sawa? Ehe. Sasa mimi ndio queen. Sasa ngoja niende kwanza polisi ili tujue itakuwaje. Hela yangu mimi inatoka.
Hapo ndo pazuri. Kwani kuhusu polisi mimi siogopi wala hata mshipa wa moyo udundi, umenielewa?
Hela yangu mimi inatoka.
Upo.
Wewe unajifanya eti mshipa wa moyo haudundi.
Hata pressure.
Na wewe moyo wako utadundia kwenye kidole cha mguu. Sasa subiri uone.
Nenda mwana kwenda, chukua kimeo chako hicho chukua kimeo huko.
Jichanganye. Kwenda zako mjinga mkubwa huko.
Nyo. Muone vile.
Kazi utapeli tu sijui mkoje.
Imeshaisha hiyo mama.
Kwenda huko.
Kwenda mwenyewe mwana kwenda huko. Nyo, matania kimeo hicho. Kweli? Kazi imenishinda. Kila siku mitihani hapa. Mimi nikuongea na bosi wa kweli, kazi sitaki tena. Maana huko ndio kutolewa roho bure.
Barikisi. Kati ya watu ambao nawaamini katika utendaji kazi, wewe mwenyewe ni mmoja wapo. Kwa sababu kwanza kabisa unaendesha kazi kisomi. Lakini sasa hivi nimekuwa sikuamini kwa sababu kila siku unashuka kwenye 100% umefika mpaka kwenye 80%. Sasa sijajua hizo 20 unazipeleka wapi? Eti unakwama wapi?
Ni kweli bosi unachokisema. Lakini kazi yangu sasa hivi imekuwa na changamoto sana.
Unajua nishafanya kazi hii ni muda sasa na nimeshadanganya sana watu wengi kuhusu ajira. Unajua katika maisha mtu kupata ajira ni kazi. Na watu wengi wana familia, mtu anajikusanya kupata hela yake ili akupe umpatie ajira, kumbe sio. Kwa hiyo pia mimi tayari sasa hivi nakuwa na wasiwasi kwa sababu unakuwa na maadui wengi na sehemu unaifanyia kazi ni eneo moja lile lile. Mimi nimekuja na wazo bosi.
Yes.
Nilikuwa naomba
Hey. Hmm? Unafanya nini huko chini?
Front pen.
Sasa tangu lini fampeni kaka sebuleni?
Jana aliweka. Sasa leo nikaamua niamka asubuhi asubuhi madi nipike chapati zako.
Hivi wewe utambui kwamba tupo tunazungumza mazungumzo serious? Unaingia tu na makanga yako haya.
Flampeni boss, flampeni.
Haya, mnaenda kabisa.
Okay. Lakini boss, samahani kidogo. Kuna jambo ambalo nataka kushirikisha. Boss, vifupi vyangu vimeisha. Vifupi. Kwa hiyo niko naomba hata shilingi 10,000 imadi nikanunue vifupi vingi.
Sasa hilo swala unadhani ni eneo sahihi la kuzungumzia hapa? Tulizungumza baadaye, wewe kaendelea na kazi yako.
Kwa hiyo za maji au za kusukuma?
Sitaki chapati zako za maji.
Eh?
Nataka chapati za kusukuma.
Na mayai.
Ah, mayai sawa tu. Si chupi tu.
Tupi tu.
Ah, nenda.
Zimetoboka baba.
Nimetoboka eh? Sawa. Aha.
Kwambia kwa umerudi huko ndani.
Furahisha furahishana sisi wenyewe sometimes inasaidia. Kama kawaida mwanamke kufurahisha na kukaraisha tu.
Okay. Okay, sasa bosi, mimi nimekuja na wazo. Wazo hilo nilikuwa naomba mimi nibadilishe kazi na kazi hii tayari nishapata watu. Nilikuwa naomba uniweke kwenye koti, maana mwenyewe askari lakini ni askari feki.
Sasa wewe kwa muonekano wako huo na ulivyo hivyo, mbona uendani kabisa na kufoji askari?
Msimjaje mtu kwa kumwangalia.
Kwa utaweza kumkalisha mtu kashakula bangi zake nini kashavimba, utaweza kumkalisha?
Bosi wewe unakuja kuwaje kama sio msomi? Usimjaje mtu kwa kumwangalia bana.
Hata kama uwezo wako wewe kwa askari sidhani. Sasa kwa hiyo unataka kunihakikishia kwamba kazi ya polisi tukifanya mpango wa kufoji vyeti, kufoji uniform, unaweza kunihakikishia kwamba unaweza kuleta pesa sasa hivi na mapato yakapatikana fresh kabisa.
Imeisha kabisa. Fresh.
Basi sawa, mimi nakubali idea yako. Basi mimi naomba kwanza tuangalie taratibu kati ya wiki hii, ikiwezekana tuanze hiyo kazi. Usitaki kuniambia kwamba eti
Samahani boss, samahani. Jikoni maji hayatoki kule. Kwa hiyo nilikuwa naomba ruksa kidogo nikaangalia hata maji nje kwa majirani.
sasa utendaje kwa jirani wakati kuna maji ya akiba kwenye tenki huko nyuma? Una akili timamu kweli?
Okay.
Kachukua kwenye tenki kule nyuma.
Juu kule. Unajua wazungu.
Wazungu eh.
Ndio maana wananiteleta.
Chana nao utakufa.
Haya bosi haya.
Utakufa.
Haya bosi haya.
Sawa. Sasa kazi ya askari unajua inahitaji akili nyingi kuliko kufikiria.
Nimefikiria sana bosi, unajua.
Sasa wewe ulipokuwa mweupe mrembo hivi utaweza kuviti vipi mtu akuamini wewe ni askari?
Nimefikiria sana. Kwa hiyo mpaka nikuja kukwambia ujue nimefikiria na nimejua.
Kwa hiyo unataka kunihakikishia 99% kwamba kwenye issue ya askari utafiti vizuri tu.
Hiyo imeisha bosi.
Kwa cha msingi tufanye mpango wa kufoji vyeti, uniform na nini.
Kwa hiyo basi. Hiyo imeisha. Na uhakika. Vipi?
Nafikiria kwamba sijui kama itawezekana. Kweli wewe ukawatisha kabisa watu wanavuta bangi zao pale ukawatia mkono na wakatoa pesa.
Vizuri tu. Unanichukuliaje? Mbona nabadilika, si tena hivi.
Sawa, mimi kubwa ninachohitaji ni pesa, ni kwamba tusiangushane angushane tu ovyo. Kwa kama unanihakikishia hilo basi, hebu ngoja mara moja nianze kulifanyia wazo. Sasa mimi sasa
Samahani tena bosi. Bosi hamna kibiriti. Kwa hiyo angalau atakibiriti nikaanza kupika chapati. Sorry.
Sasa sikia. Hebu naomba ukae hapo.
Hapa.
Kaa mpaka tutapomaliza kikao chetu hichi.
Okay.
Sababu naona unapenda maongezi.
Okay.
Kaa mpaka mali itakapoisha. Sasa kwa hiyo utakuja mimi tufoji vyeti na nini, issue itakuwa poa kabisa. Sasa basi mimi nadhani hamna tatizo. Hilo swala la vyeti mimi tutajaribu kulifoja hapa katikati. Mwishoni mwa wiki hii nadhani kila kitu kinaweza kukaa kwa fresh.
Sawa.
Pia nisikucheleweshe sana. Ndio ondoka alafu mimi nitakuja ofisini. Si nitakuja ofisini.
Samahani bosi.
Mimi nipo.
Basi tukija kwa tutapangilia mambo mengine.
Samahani.
Okay.
Je, naweza nikamtoa?
Achana na Ofisini sawa.
Haya bosi, kwaheri. Kaka, bye.
Haya mama.
Hivi wewe Suzuki, ujifunze kufunga mdomo mbele ya wageni. Hiyo watu wakija wageni wangu hapo sio unakuwa unaongea sana.
Hamna, lakini kwa tunazungumza vitu vya muhimu.
Kuna umuhimu gani unakuja kudai chupi mbele ya mgeni?
Na chapati.
Hebu nenda kapike chapati.
Eh?
Bora unakitaka ukitaka.
Ah. Okay. Ila usisahau kibiriti.
Akiberiti nenda kiberiti sasa kuna mtu mwingine atakileta.
Haya.
Na wale wa kuunguza chapati.
Hamna, hamna.
Bosi, huyu mtu alikuwa anaomba kazi na nikaongea naye. Kwa hiyo nimemwangalia jinsi alivyo, nikaona kwamba anatufaa kwenye ile kazi yetu ambayo nilikupa wazo siku ile. Kwa hiyo ni vizuri na angejitambulisha mwenyewe. Kwa karibu.
Asante, nashukuru. Kwa majina mimi naitwa Wilson Maneno.
Wilson Manemo.
Yeah.
Wilson Manemo ni mkazi wa wapi?
Mimi ni mkazi wa Arusha.
Ah, okay. Arusha ndio nyumbani.
Ndio nyumbani.
Na ni kabila gani?
Mimi ni Masai.
Ah, Masai. Kwa hiyo unaweza kuzungumza Kimasai.
Kimasai naweza kuzungumza, ila mara nyingi sana huwa si lugha yangu ya Kimasai siwaga siitumii kila sehemu. Kuna baadhi ya maeneo naitumia, lakini kuna baadhi ya maeneo naongea kawaida. Huwa sipendi sana mtu ajue. Huwa sipendi sana lugha yangu naitumia kila sehemu.
Okay. Sawa, Masai, kama alivyokuelekeza Barkisi hapa, nadhani issue nzima mmeshazungumza kikubwa.
Tumeshaongea.
Hapa tunagusia gusia tu. Mimi ndo msimamizi wa hii issue. Lengo kubwa ni kusaidia serikali, hususan upande wa polisi, kwa sababu kuna raia wanafanya uhalifu huko, wakati mwingine serikali haitambui. Kwa sisi tunakuwa kama polisi jamii ambao tunaisaidia serikali, hususan watu kama wanajiuza, watu wanacheza, wanavuta bangi nini, uhalifu wote ule ambao unaenda kinyume na sheria ya nchi, lazima sisi tufanyie kazi.
Sawa sawa.
Na hatufanyii kazi hivi, unajua hamna kazi ya kanisa eh? Kuna manufaa pale. Kwa mimi nahitaji hii kazi inahitaji kuwa strong zaidi. Inahitaji kuwa na nguvu, kujiamini, kuwa na confidence za kutosha ili tuweze kufanya kitu. Na nategemea hutaniangusha.
Mimi ni kuondoe shaka kwamba nitafanya kazi kwa nguvu zote na kwa ubora wa hali ya juu, kwamba ni uaminifu tu, niamini kwamba nitakufanyia kazi yako kwa uwezo mkubwa sana, na nitajitahidi kisiharibike kitu chochote.
Kubali na naamini nitakuwa na kukubali zaidi. Masuala ya kula, kuvaa, sijui nini, kila kitu kitakuwa chini yangu mimi. Mambo mengine atakuelekeza huyu. Mlolongo mzima wa hizi kazi zinaenda vipi, sijui mapato na nini, yote itakuwa kwa Barkisi. Mimi mwenyewe pia nikutoe wasiwasi. Kuna kazi zingine ikitokea kwenye mishe zingine tunaweza tukawa tuko pamoja. Kwa hiyo mimi nikutakie, naamini utakuwa mwaminifu, kadri hii kazi iende sawa.
Kwa hilo ondoa shaka, mimi nitakuwa mwaminifu na mfanyakazi bora
Basi sawa, mimi nashukuru sana. Process zingine zote atakupatia bana Barkisi hapa.
Hamna shida.
Basi poa. Haina noma.
Fresh.
Poa poa. Barkisi.
Haya basi poa, sisi tunatoka.
Haina noma.
Haya poa.
Vipi nyinyi?
Fresh.
Tunafanyaje sasa? Hapo tunaenda kituoni au vipi? Maana hizi kazi mnazofanya nyinyi si mnajua sio halali au hamjui?
Mbona za kawaida mshikaji wangu.
Za kawaida eh? Sasa tunafanya yaani wapeleke kituoni au mnachekecha?
Mshikaji, kwa vile hii kazi ndio inatulisha, inawasomesha watoto wetu mshikaji. Unavyotukazia na kwa vipi mama wangu?
Fresh basi, ngoja nijisearch mfukoni kama na shilingi ngapi nikutoe.
Mnatuaibisha wanawake wenzenu kwanza. Vipi sasa? Fanyeni faster, tunachelewa.
Barida ngoja basi nikutoe, maana yake kila siku manzi unaongea kinyama.
Oya, acha sound basi mwanangu, chekecha faster.
Hii hapa mamake.
Hapo sikieni na hapeni onyo. Pale nisiwakute.
Bila lodi leo ungezipata kausha basi.
Ah, mnaweza kachukua hizi hela na ndani mkaenda. Sababu simetoa rushwa au mnabisha?
Ah. Nabisha wapi? Na sio we kausha basi.
Mnabisha? Unabisha? Takutola wigi lako uende kudanga vizuri uko boya wewe.
Ah bwana.
Kwa shukeni pumbavu nyinyi.
Wao oya mwanangu, wewe hela
Ni sura mbaya.
Tuchekechee mlango zetu sepe.
Oya, chapu haraka mshuke hapo oya.
Oya, shukeni chapu basi.
Faster.
Nadhani sasa hivi unakwenda kinyume tu kuhusu makubaliano ambayo tumekubaliana katika kazi yetu. Unajua wiki iliyopita umeleta hesabu vizuri, lakini sasa hivi umeshaanza kuleta masiara.
Hapana boss. Sasa hivi biashara imekuwa ngumu kinyama. Askari wamezagaa kila aina ya pembe. Ishu inakuwa ni ngumu sana bosi wangu.
Lakini Aisha, hii biashara inatakiwa kutumia akili nyingi sana kichwani. Sasa kama unashindwa kutumia akili, uone kama utakuwa unaingiza hasara kila siku.
Kama wiki iliyopita, huu mwingine alikuwa anaumwa Recho. Neema ndio hivyo alishikwa na polisi. Kwa hiyo ile hela nilopata inabidi mwingine nipeleke hospitali, mwingine nikamtolee zamana. Ndio unakuta labda ile hela naisanua inakuwa hela kidogo sana.
Jitahidi kutumia akili kichwani kuweza kutenga bajeti zao wanaoumwa, bajeti za emergency kama hizo wakamatwa na polisi, sawa?
Ndio.
Alafu nimekuchagua mimi, nimekuchagua kwa sababu nakuamini sana wewe. Na naamini wewe una akili timamu na unaweza kuwaongoza wenzako.
Nalifahamu bosi.
Sio kwamba nilikuwa sina nafasi ya kumpatia nafasi mwingine au nani. No, wewe ndio nimekupatia wasimamie wale. Mimi ninachotaka ni hesabu yangu tu.
Kikubwa bosi, nakuahidi haitotokea tena. Nitapiga kazi, nitapambana mpaka tone langu la mwisho.
Basi poa, kama hivyo utanifurahisha zaidi, sawa?
Amna shida.
Jitahidi, pambana, wapange wale na nini, wapige kazi bila kujali, sawa?
Sawa.
Basi fresh mwanangu, kapige kazi.
Ila bosi, vijana wanalalamika sana ndugu yangu kuhusu yale mambo yetu yale, zile zana.
Nini? Kinga.
Yep.
Hilo swala muhimu sana. Kwa sababu gani? Inasaidia hata usalama wao. Sasa hebu leta hesabu ya wiki hii, alafu tutaangalia tuchukue hata box kama 25 na kadhaa hivi, nadhani zinaweza kusaidia.
Itakuwa fresh sana.
Basi poa, haina noma, wewe wapange.
Barida.
Fresh, waambie wapige kazi fresh au sio?
Barida.
Haya. Hey, Suzuki! Wa Suzuki! Wa Suzuki! Barkisi. Unajua kazi ya polisi imenifurahisha sana. Na nimefikia hatua tunatengeneza pesa, yaani mpaka naona kama tulichelewa kufanya hii kazi. Sasa hivyo basi wazo langu mimi inabidi tuongeze vijana wengine au unasemaje ambao watakuwa wanakupa company? Ili kuepukana na usumbufu ule hapa na hapo, unajua watu wengine wanakufa eh. Basi ndio hivyo. Basi mimi naomba nikushushe hapa mbele. Hapo kuna mtu nataka ninaye mara moja hapa. Baada hapo baadaye nadhani tutaongea vizuri zaidi.
Niambie bosi.
Fresh mishe vipi?
Namshukuru Mungu harakati zinaenda.
Niambie.
Fresh. Hivi bosi, yule manzi ulomshusha unamfahamu?
Ya, namfahamu.
Yaani bosi, yule ndo askari wenyewe anasaula mtaani kinyama.
Kwamba ni mmoja wapo ndio hao polisi wanasumbua sumbua.
Yaani kinyama sana.
Basi mitambua mimi nina akili nyingi sana. Sawa? Najua kwamba yule ni poti na wenzake. Na ndio maana mimi nimechukua sasa hivi nikakaa hapa. Hayumo. Lengo kubwa ni kuwatetea nyinyi.
Yep.
Sawa? Ili asiwe anawasumbua sumbua kwenye dili zenu.
Ndio.
Nyie msijali, cha msingi nyie Fanyeni kazi kwa kujiamini.
Sawa sawa.
Niambie, umeniambia una shida na mimi nataka kuonana.
Ah, bosi.
Nilikupigia simu mida fulani asubuhi eh? Kuna issue fulani hivi nimepigiwa mkoani. Yaani kule nimeambiwa kule kuna mawe kinyama. Unaweza tu sisi tukatimba kule.
Kwa mkoani kwa sasa mimi naona msiende kwanza, sawa? Inawezekana kuna watu kwamba wanawafuatilia mtandao wenu na nini na mwisho siku akawachomesha bure, sawa? Nyinyi shughuli zenu fanyeni mjini hapa hapa, msitoke nje ya huu mkoa. Tumewatoa watu mkoani waje wafanye kazi hapa mjini na sio wafanye kazi mkoani.
Sio kijijini bosi wangu. Issue iko mkoani, alafu kule kuna mawe kinyama.
Kwani wewe ndo bosi au mimi ndo bosi?
Wewe ndo bosi.
Basi fuatisha ninavyokuambia.
Basi fresh, hamna shida, nimekuelewa.
Fresh neno.
Barida.
Poa.
Barida.
Yaani Boni, katika siku ambazo leo nimefurahi. Leo hii. Eh?
Sasa kilichokufurahisha ni nini?
Boni kupanda gari. Eh? Unajua Boni, hata ile nauli ambayo ulinitumia ile, niliamua tu nipande treni. Eh? Nikabana matumizi.
Wewe unaniambia wewe hujaipanda gari.
Sijai kupanda gari Boni. Hata siku moja. Eh? Hata ila Boni. Mbona haya magari huwa nayaona usiku tu na wale wanawake.
Unataka uzione muda gani?
Eh?
Unataka uzione muda gani?
Mimi unajua Boni, raha yangu mimi magari yanione mchana basi, eh? Kwa sababu chako ni changu. Kwa hiyo nikiona tu hivi huwa nafurahi Boni. Eh? Eh? Roho yangu huwa inasuhuzika. Eh?
Sasa hii gari ni ya kazi. Sasa itakaa nyumbani kufanya nini wakati huo vijana wanafanyia kazi?
Boni. Ila Boni hapo. Boni nakwambia hiyo kazi yako Boni naomba uiache. Haki ya Mungu tunakwambia ipo siku Boni utakamatwa. Hey, hey.
Kwa wewe unaniambia mimi nikamatwe.
Sio mbali huko. Siko huko. Na ndio maana nikasemaje kwamba hii kazi unabidi uache Boni. Eh? Katika wanawake wale ambao wanaingia pale. Hebu kaa, hebu ukachagua hata mmoja. Eh? Uone ni yupi ambaye atakuwa mke wako. Ukamweka ndani, ukamuoa. Ukaachana na haya mambo haya. Ipo siku pingu ngwe wewe.
Unanikamata wewe.
Eh?
Unanikamata wewe.
Weka sahau zako. Shida yako wewe ni sahau tu. Ila mimi nakwambia kweli kwa kuwa Boni umenikaa moyoni. Eh? Na sina tegemeo jingine zaidi yako. Eh? Sasa utakaposhikwa mimi nitakuwa wewe.
Sasa wewe unataka wewe unaniambia mimi nishike.
Eh?
Unaniambia mimi nishike.
Ndio maana mimi sikuombei Boni. Bali ndio maana nikasemaje kwamba hizi kazi sasa inabidi uache Boni. Eh? Unabidi katika wanawake wale.
Sikiza nikwambie kitu. Nakuangalia sana siku hizi. Umesimama sana katika kunifuatilia mambo yangu. Umesahau kazi ambazo unatakiwa uzifanye, unabishana na mimi. Sasa chagua moja. Uendelee kubishana na mimi uondoke, au uendelee kufanya kazi utii sheria zangu. Sio unanipelekesha pelekesha unavyotaka wewe.
Yaani wewe ovyo kweli. Boni,
Naomba nikwambie kitu huwe unaelewa.
Boni mimi naongea kwa sababu Boni, wewe ukishashikwa Boni mimi nitataabika.
Oe, nakushusha ujue.
Nitakonda. Bana, twende bana.
Nakushusha.
Na wewe.
Shusha, nakushusha.
Mimi sitegemea huko.
Nitakurudisha nyumbani.
Eh?
Nitakurudisha nyumbani.
Mimi sitegemea huko Boni, sawa?
Nakutoa out afu unazingua.
Oho.
Sawa.
Boni sitegemea. Mimi ni yangu ni hii moja Boni. Sawa? Eh? Katika wanawake wale ambao unawachukua chukua. Eh? Chukua hata mmoja basi umuoe. Eh? Eh? Chukua hata mmoja tia ndani. Eh? Kuna
Unajua nini Barikisi?
Ndiyo,
Hii kazi imekuwa na changamoto kubwa sana.
sawa sawa.
Unajua kumekuwa kuna hatari kubwa sana huko mtaani tunapopita. Tumekuwa tunafuatiliwa sana kila kona.
Kwa chata.
Kwa hiyo yani mimi nimejikuta siwezi tena kuendelea na hii kazi.
Yule mtoto wa kiume inabidi ukaze. Mimi mtoto wa kike nimekaza, wewe unakuwaje yani dhaifu dhaifu.
Yani nimekata tamaa kulingana na kazi yenyewe jinsi nilivyoiona, ni ina hatari kubwa sana. Kwanza tunafuatiliwa, eh? Tuko hatiani. Tunaishi tu lakini muda wowote ule sisi tukija kukamatwa inakuwa jao sana.
Yaani kweli unachokisema, lakini katika maisha usikate tamaa. Hapa nilikuwa na wazo.
Wazo gani?
Unajua mimi mwenyewe nakaa bila amani kwa sababu yani tushakuwa ni chata. Kila tukipita mtu ajua sura ni fake. Kwa hiyo mimi nilikuwa na wazo, nataka nikamwambie bosi ajaribu kutuhamishia mkoa mwingine at least. Kwa sababu hapa da watu tunatembea tuna amani mwanangu, hadi sikuficha.
Kwa kweli wazo zuri. Kikweli kama Naona tukamshirikishe bosi.
Sasa mimi najua bosi yule kama wazo ni safi, anaweza sio mtu wa unajua.
Ya, kama akilizia kwa hilo wazo ulilotoa, mimi nitaendelea kufanya kazi. Ila kama atakaidi hilo wazo hatolitaka, mimi nitaomba tu kuacha kazi kwa sababu yani nimepatwa na hofu kubwa sana.
Kaza mtoto wa kiume bwana.
Okay, basi poa, tusinani sana, tuweze kwa bosi tukamshauri
Tusiende sasa hivi maana muda naye mwanangu time inaenda au vipi?
kibudi.
Boni! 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 Nipo nje huku.
Kumbe nakuita tu wangu huko nje bwana. Eh? Sasa mbona hujaitika?
Vipi kwani mambo tayari?
Eh?
Mambo tayari.
Burudani.
Ah.
Burudani. Tayari hapa naweza kufanya mambo yangu.
Sasa mbona unatembea unakula kula sasa? Wewe umeona shida kutenga afu tukala pamoja.
Na nimeona muda utazidi kwenda kwa sababu huwa natembea na masaa kidogo. Boni.
Ah, unanitia nini?
Ah, fresh. Unajua? Unajua Boni, kuna mambo ambayo yanaendelea sasa hivi humu ndani. Inanitia mashaka kidogo. Na nifanya hata chakula changu ninachopika nisipike katika ustadi ambao hali ya juu. Unajua Boni, wewe una nyumba nzuri. Eh? Una magari. Siku hizi mpaka masofa umeweka ndani ya gari siku hizi. Eh? Mimi nilikuwa na shauri kwa kuwa Mwenyezi Mungu ameshakujali. Eh? Umefanikiwa, umepata magari, una nyumba nzuri. Kwa nini usiachane na haya mambo ambayo unayafanya? Ukaacha kusoma vitabu ambavyo havina maana, ukasoma Biblia. Eh?
Kwa hiyo mimi kusoma kitabu hiki kinakukera, unataka nisome
Sina maana hiyo. Hapana. Hapana. Ni yangu ni. Unajua jambo ambalo unalifanya kwa binadamu mwenzio si zuri.
kama lipi?
Watoto wa kike wanatoa miili yao, wanajiuza kwa ajili yao. Wakati kisheria na kibinadamu ni dhambi. Eh? Halafu hela wanakuletea wewe, hiyo kimwenyezi Mungu haiendi sawa kabisa. Eh? Na wengine hawa wajita pesa upofu hivi hivi hawaoni. Eh? Alafu wewe wanakuletea wewe, je, huoni dhambi hiyo? Hata mwenyewe nimeangalia, nimecheketa, nikaona hata mwenyewe nishachoka na kuuza mitumba kule mtaani. Watu wanaangalia hivi. Eh? Nakosa mpaka mademu nakosa. Eh? Magonjwa yananuka. Nimeona kuwa jambo ambalo nalifanya si sahihi. Hata wale ambao nakula ni wale haramu. Nakula tu njaa nyuma lakini haramu. Haramu.
Yaani Suzuki imefikia hatua mpaka chakula unachokula muda unakiita alama. Ubobo unapika mwenyewe unaita alama, si ndio hivyo?
Naam.
Sikiza nikwambie. Hata hao unaoona wachungaji, hata hao unaoona sijui mashehe sio kina nani, 90% waliofanikiwa wanapita huko. Wewe unataka kunishauri nini wewe?
Na ndio maana nikasema hivi Boni. Ukimwona mtu aende chooni ujue Boni kabana una haja huko. Sawa? Eh? Kwa hiyo mimi nakurekebisha tu. Eh? Ili mradi unyooke katika msingi ambao Mwenyezi Mungu anautaka. Ndio maana nikasema kuwa kwa vitu ambavyo umevivuna sasa hivi. Eh? Vitu ambavyo umevivuna kwa magari, nyumba, ulibidi utulie. Binafsi hata mimi sipendezwe na kuuza miguu huo mtaani. Mimi hapa binafsi. Unatoa maguo yananuka.
Sasa mimi naona sasa hivi ushaanza kunipanda kichwani. Mimi ndio master plan. Mimi ndio najua na plan misha gani zinaenda hapa mjini. Ushaona sasa hivi unakula, unavimbiana huko ndani, unanenepa, unazurura huko taka wewe, unapata unachokitaka, unaamua kubadilika sasa, si ndio hivyo?
Wewe akili zako box.
Mimi box.
Wewe box kweli Boni.
Yaani nafikia tu unaita mimi box.
Mimi sikutusi, bali nakurekebisha katika msingi ambao umenyooka. Eh?
Sasa sikia, mimi sitaki kurekebishwa. Hapa mjini hujanileta wewe.
Yaani
Plani zangu zote nilizozipanga hujanipangia wewe. Sasa kama wewe huwezi kufuata taratibu za hii nyumba na sheria zangu mimi, nenda unakoona ni sahihi huko.
usiniambie swala kijijini. Sawa?
Kama unakuwa mbishi unarudi kijijini.
Nia yangu mimi ni njema tu, nikuweke katika misingi iliyonyooka. Sasa kama utakuwa boksi wako huo unakumbisha umbisha, Unakupeleka ovyo. Wewe baki na boksi wako, lakini mimi nakuweka katika misingi ambayo sahihi. Najua Boni lati wewe ungekuwa ni mwanangu, ningekutia kofi hapo sasa hizi.
Wewe nitie kofi mimi.
Ndio.
Mimi ndio nitakupiga pa pa pa.
Piga.
Na nikufukuza kwenu.
Piga kofi, piga kofi. Wewe piga nikuangalie tu hivi. Ukipiga pa ni pa.
Nakubandikia hii pa.
Sasa wewe umebandika na mimi pa. Hivyo hivyo.
Sasa wewe endelea kutafuta kushindana na mimi.
Wewe nakurekebisha.
Si unataka kushindana na mimi?
Wewe nakurekebisha vizuri wewe.
Endelea.
Wewe utajeuri bwana.
Mimi ndo master plan, najua cha kufanya nini hapa mjini. Wewe nimekuita hapa mjini uje ufanye kazi hizi na sio unirekebishe.
Na leo wali hulia. Nakwambiaje? Wali huli. Ovyo. Mimi nakurekebisha. Unaingia katika msingi ambao
Nitakupiga Suzuki. Sitaki nichefue. Toka.
mambo ambayo unafanya unaona sahihi. Unaona ni sawa?
Nenda ndani sababu ukizidi kunipandisha hasira mimi nitasije kukucharaza babao sasa hivi hapa. Nenda ndani.
Mimi msingi yangu nakuweka katika misingi iliyonyooka hiyo.
Hiyo misingi kaweke wengine ambao wamekushauri.
Sawa boksi yako wewe. Bora. Bora kwa hindi hivyo. Nitarudi kijijini.
Rudi hata sasa hivi rudi. Rudi hata sasa hivi.
Nakwambiaje Boni, kwa msingi yako hiyo mimi sipendi.
Rudi hata sasa hivi.
Narudi kijijini.
Rudi.
Mwenzako hata usome Biblia. Ovyo.
Unakula bure ndani unajamba bure afu unataka kuleta upumbavu wako hapa.
Nini? Maisha haya wenzako hawaendi hivyo. Unakuwa pumbavu bwana. Ovyo. Maisha wenzako hawaendi hivyo. Mimi nakwambia kaa katika msingi.
Nitakufukuza Suzuki, nitakufukuza kwenye nyumba yangu. Sitaki upumbavu.
Bora. Bora ni kazi sehemu ambayo unajua pesa na amani, sio hapa.
Kaishi huko mtaani ili uwe na amani. Toka kwenye nyumba yangu.
Nimelia hapa hapa masuala ya vyupi, nimelia vyupi.
Hapo unajua wewe Suzuki wewe. Wewe.
Yaani kikubwa ambacho sisi tulikuwa tunakitaka kutoka kwako, yule jamaa tukajua tu information zake basi.
Jamaa gani? Nani huyu jamaa?
Huko mara nyingi huwa tunakuona naye.
Boni huyu. Huyu bosi wangu Boni huyu.
Unamfahamu wewe?
Huyu Boni huyu.
Unamfahamu?
Boni huyu.
Sasa
Boni yuko nyumbani au huwa anaendaga baa fulani mbele hapo. Kuna baa fulani huwa ndio hapo, lakini Boni muda wote yuko nyumbani. Tena Boni oho.
sikia.
Kikubwa tunataka utupe ratiba yake, yani inakuwa vipi na nyendo zake huwa mara nyingi zinakuwa vipi.
Ah, yaani maisha yake.
Kwa sababu mara nyingi tumejaribu kumfuatilia, ikishafika tu mida ya jioni kuanzia saa 12 huwa anatoka.
Hii ya kwako weka mfukoni.
Sasa
Ah, hiyo.
Weka mfukoni.
ni wapi labda huwa ambapo anaelekea, ukatupa tu nini yake kidogo.
Hiyo weka mfukoni.
Ah, Boni. Boni bwana, kwanza Boni ana watu ambao wanafanya uhalifu mtaani Boni. Ana watu ambao wanafanya uhalifu mtaani. Boni bwana ni mhalifu. Boni ni mhalifu. Ana watu ambao ni wezi hapa mtaani. Kuna wadada ambao wanadanga, lakini wale wanadanga lakini kazi yao kubwa ni wezi. Wezi za kuiba.
Eh?
Za kuiba. Boni hadi leo mimi nalilia. Sina nguo, vyupi sina. Mpaka leo anunulie Boni. Mshahara wangu wenyewe. Boni gaidi. Boni.
Sikia sasa. Hiyo hoteli unazungumzia, kuna hoteli moja nasikia Dodoma ni kubwa kubwa tu hivi, sijui Robert Hotel. Ndio hiyo unazungumzia?
Hapo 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 mbele. Hapo.
Na nini hasa mara nyingi huwa ambacho anakipata pale, kwa sababu ikishafika jioni lazima aingie pale na achukue muda mrefu anatoka.
Ah.
Ni nini hasa ambacho?
Boni ni mlagai. Boni ni mlagai. Kwa hiyo akiingia mle akikuta mtu amesobasoba mdada. Twende. Bana, lakini msije mkanichuza.
Sasa sikiliza. Hebu tusaidie namba yako.
Simu sina. Mimi na simu ya mezani tu kule nyumbani.
Sasa mjanja mzima unakosaje simu?
Labda nimepeleke, ila mimi sitafika karibu.
Sikia, pande. Hebu tukue muda huu tuende naye.
Twende.
Twende.
Ah, twende.
Hizi zote zitakuwa ni zote, wewe usijali.
Sio za kutupa.
Ah, ingia kwenye gari twende basi. Sasa wewe sasa ukifika pale, wewe usishuke kwenye gari ili kibarua chako kisikaota nyasi. Tutakuonyesha. Anatumia gari gani?
Nyeusi. Gari nyeusi. Ishapipanda hiyo.
Nayo wishi nyeusi.
Ishapipanda.
Hiyo gari. Hiyo gari ambayo tulikuwa tunatilia mashaka. Hebu tuifuatilie ile gari.
Kwa mimi nikae huko.
Bosi. Hebu tufungue hata mwanzo.
Vipi kwenye gari yangu?
Samahani.
Sasa mnanihitaji kituo cha polisi bila kunipa maelekezo sahihi.
Brother, utajua maelekezo kituoni. Unabishana na serikali.
Nimefanya nini? Serikali ila ndio hivyo.
Uko chini ya ulinzi, ingia kwenye gari twende.